Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuko kwenye kikao cha pili baada ya huko nyuma kuzungumza, kukumbushana kuhusiana na Suratul Fatiha kuwa ina majina zaidi ya moja. Imeitwa Fatihatul Kitab, imeitwa Ummul Quran, imeitwa Shafia na mengineyo. Tukazungumza fadhila zake humo ndani zinazopatikana. Miongoni mwa fadhila, hatuwezi kuzungumza zote, na leo tunaendelea inshallah ili tuianze sura. Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam alituhusia kwamba mwenye kuswali akawa hakusoma bi ummi alquran, hakuisoma suratul Fatiha, basi swala yake hiyo ina mapungufu. Mpaka sahaba mmoja akamwambia Abu Huraira, Abu Huraira, huwa tunaswali na imamu, sasa inakuwaje na tumeambiwa mwenye kuswali bila ya kusoma suratul Fatiha swala yake ina mapungufu? Abu Huraira alimwambia, isome kwa siri, usisikiwe na mtu mwingine ukamsumbua mtu mwingine, lakini soma wewe kwa siri ya suratul Fatiha. Basi pamoja na ikhtilafu za wanazuoni wengi tu hili na hili, lakini ukiwa umepata mwanya wa kuisoma hata kama ni pamoja na imamu, unasoma suratul Fatiha kwa siri, usimsumbue mwingine. Sio imamu anasoma kule jahara na wewe umetingwa huko nyuma yake unasoma mpaka unasikika, usifanye namna hiyo. Tukiendelea na darasa hii katika kufafanua yale ambayo Allah atatupa taufiki. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani Suratun Nahli kuanzia aya ya 98, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. Basi pindi unaposoma Qur'ani, ikawa ni amri kwa mtume na kila mwenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi unapoisoma Qur'ani, fasta'idh billahi, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ambayo ina maana ista'idh billah, chukua kinga. Maana neno isti'adha ni iltija wal i'tisam, altaji'u billahi, manake nakimbilia kwa Allah, wa a'tasimu bihi, nataka kinga kwake, minashaitani rajim, anikinge na shetani aliyewekwa mbali na rehma. Kuna hikma ya kufundishwa kusema a'udhu billahi minashaitani rajim pindi unapotaka kusoma Qur'ani. Kusoma Qur'ani ni ibada katika ibada kubwa, na ina maana unataka kusoma maneno ya Allah, yaani kama vile wewe unayasema maneno ya Allah, na kama ulikuwa unaisikiliza kwa mtu, kama unasikiliza maneno ya Allah, Allah anaongea na wewe, wewe unayarudia maneno yake. Sasa shetani hataki hilo, hilo linamsumbua sana hilo, lazima akutietie vizingiti usifanye hivyo. Lakini ukishachukua kinga kwa Allah, Maana yake kana kwamba umedhihirisha udhaifu wako kwake, lakini umepata kinga ya Allah. Hebu nikupeni mfano. Shetani ni kiumbe wa Mungu na binadamu ni kiumbe wa Mungu. Nyote ni viumbe wa Mungu. Kila mmoja ana power yake, nguvu yake, nguvu yako ya kibinadamu na nguvu ya kishetani. Mtoto mdogo akiwa anatembea barabarani, anakwenda dukani, ametumwa, watoto wenzake wanaweza wakamsumbua sumbua, wakamshika hiki, umechukua hela, unakwenda wapi? Si ndio eh? Lakini kama huyu mtoto amefuatana na wazazi wake, watoto wenzake wanaweza kuja kumsumbua? Huwa hawawezi, kwa sababu kuna kinga ya ule ambayo ni zaidi ya ule utoto. Sasa wewe una kinga ya Allah, sio ya kiumbe mwenzio, ya Allah. Kwa hiyo umechukua kinga special kwa Allah ili uweze kufanya ile kazi aliyokutuma, na kinga yenyewe amekwambia mwenyewe, chukua kinga. Alikuwa anatujua mapungufu yetu, akatuambia nyinyi chukueni kinga kwangu, huyu ni msumbufu na hamuoni. Hiyo ni shida kubwa, kwamba unapata adui alafu humuoni, anakuja kukutia wasiwasi alafu humuoni. Kwa unapochukua kinga kwa Allah, umefungua mlango wa wewe kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, uyasome maneno yake ukiwa na amani. Fasta'idh billahi, basi chukua kinga, kimbilia kwa Allah, uchukue kinga kwake. Minashaitani, akukinge na shetani arrajim, aliyewekwa mbali na rehma. Kwenye aya hiyo hiyo mbele ilizungumza hivi, manake tunaambiwa sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Aya hii mbele kidogo tu inaendelea, inasema hivi, innahu, kwa hakika huyo shetani, laisa lahu sultanun, hana power, hana mamlaka, hana uwezo, ala alladhina amanu, kwa wale walioamini. Shetani hana uwezo kwa mtu mwenye imani, hana nguvu kwa mtu mwenye imani, sio kwa walioamini tu. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na wakawa kwa Mola wao Bwana wao mambo yao wanaegemeza. Yaani unaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wewe ni muumini, Allah amekuamrisha umetii, si ndio? Na ukategemea kwamba atakulinda kweli. Allah anasema shetani hana mamlaka, hana uwezo kwa wale ambao alladhina amanu, wamemwamini Allah, wa ala rabbihim yatawakkalun, na juu ya Bwana wao mambo yao wanayatupia, yani wanamfanya Allah ni wakili wao. Ya Rabbi, wewe ndio wakili wangu wa kunisimamia sasa hivi, mimi nataka nisome maneno yako, unilinde na shetani. Anasema Allah, innama sultanuhu, kwa hakika nguvu zake shetani, pawa yake shetani, mamlaka alionayo, ala alladhina yatawallawnahu, iko juu ya wale wanaompa urafiki huyu shetani, wanampa uwalii, wanampa usimamizi. Yani ukamfanya shetani ndio rafiki yako, ukawa hutaki kuchukua kinga kwa Allah, unamuona ndio mwenza wa kuwa naye, basi hapo umempa pawa wewe mwenyewe. Walladhina hum bihi mushrikun, na wale ambao huwa wanamshirikisha Allah kwenye ibada zao, wakamshirikisha shetani, wakawa wanafanya ushirikina kumshirikisha Allah, na zile ibada zao wanazozifanya wanazishirikisha shetani, shetani naye anachukua shirika. Hao ndio ambao shetani ana mamlaka nao. Kwa hiyo kana kwamba Allah anatuambia ili nyinyi muwe na uwezo, muaminini Allah mambo yake anayokuambieni, na miongoni mwa aliyokuamrisheni, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim, basi pindi unaposoma Qur'ani basi sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hiyo a'udhu billahi minash shaitani rajim ni muhimu sana kupambana na shetani. Umechukua kinga kubwa sana kwa adui ambaye ana uadui mkubwa sana kwetu. Sikiliza uadui wake ulivyo kabla ya kuianza sura. Ibilisi katika kipindi alichokuwa baba yetu Adam amekabidhiwa kazi, anafundishwa kule peponi, baada ya kuwa amekwisha shinda mtihani wa kuulizwa majina, malaika wakashindwa kuyajibu na yeye Ibilisi akashindwa kuyajibu. Wakaambiwa msujudieni Adam, malaika wote wakasujudu Ibilisi akakataa, akaulizwa, kitu gani kimekuzuia usisujudu kumsujudia niliyemuumba kwa mikono yangu? Akasema, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mi ni bora kuliko yeye Adam, mi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Akamwambia, wewe kwa kiburi chako hiki ondoka hapa, umefukuzwa katika rehema. Kuanzia hapo akawa amefukuzwa kwenye rehema. Kwa hiyo tunaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, najilinda kwa Allah anilinda na shetani aliyefukuzwa na rehema. Alianza kufukuzwa kuanzia kipindi hicho. Sasa alipofukuzwa akatangaza uadui wake kwa Ibilisi. Akamwambia Allah, kwa Adamu alayhi salam, akamwambia Allah hivi, anamwambia la ughwiyannahum ajma'in fabima aghwaytani. Allah ameturekodia, qala fabima aghwaytani, basi kwa kuniacha mi kupotea kwa ajili yake huyu, nimekosa rehema zako kwa ajili ya Adam. La ughwiyannahum la uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajma'in, nitawapambia hawa huko katika ardhi wanakokwenda na nitawapoteza wote. Ahadi yake ilikuwa ni kutupoteza, ndicho alichokuwa anakitamani, nitawapoteza wote. Lakini Mungu ameshatangaza kwamba hana mamlaka kwa walioamini, si ndio? Hawezi hiyo wote. Sasa anakumbuka yeye kwamba mimi lakini nitakuwa na mamlaka kwa wote, sina illa ibadaka minhumul mukhlasin, ila wale waja wako ambao wamekuwa ni wateule uliowachagua. Waja ambao Allah amewachagua ni kina nani? Ni alladhina amanu, wale ambao Allah anapoamrisha mambo yake wao wameyakubali, hao ndio waliochaguliwa. Kwa hiyo Ibilisi anakuwa hana mamlaka, na akasema hao nitakuwa siwezi kuwapoteza. Basi Allah akamtangazia naye, qala, akasema Allah, hadha siratun alayya mustaqim, hii njia yangu imenyooka sana hii. Inna ibadi laysa laka alayhim sultan, waja wangu huna mamlaka nao. Waja wangu wapi? Wale walioamini ndio waja wake Allah, sawa? Huna mamlaka nao, illa man ittabaak, ila yule aliyeamua kukufuata mwenyewe. Kwa hiyo usije ukampa shetani mamlaka. Yaani hapa nakuzindua, usimpe mwenyewe shetani mamlaka ukamfuata alafu ukasema bwana shetani, bwana shetani, bwana kanipoteza. Kumbe ukishasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, shetani hana nguvu tena. Sasa kwa nini umpe mamlaka bure? Na ukimpa mamlaka hii, unajua hasara yake? Siku ya kiyama, siku ya kiyama atakuja jinadi kabisa, watu watasema huyu ndiye aliyetupoteza Arabu. Atasema mimi nimewapoteza wapi nyinyi washikaji, mnaniletea fujo kule bure hapa, sikupoteza mtu mimi. Bwana wenu amekuahidini ahadi ya kweli, mkao mmeijua, hamkumfuata. Mimi mmekuahidini mambo mambo tu mkanifuata. Fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, jilaumuni wenyewe. Haya, Allah ametufundisha kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hajatufundisha. Sasa ikiwa mtu hakuifanya unakuja kumlaumu nini siku ya Kiyama? Anasema fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, jilaumuni wenyewe. Ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhia, mimi sitokupigieni kelele wala nyinyi msinipigie kelele bwana. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, mimi mmekataa kabisa yale mambo mlionishirikisha, sihusiki. Hata ule ushirikina mliomkabidhi watu binadamu wakamkabidhi shetani, anasema sihusiki nao, wa kwenu wenyewe. Kwa hiyo msinipigie kelele. Hii ndio itakayokuwa hasara hii. Na hakuna hasara mbaya ambayo mwanadamu ataipata kama hasara ya kutoipa nafsi amana, kuitekeleza kwa Allah, kuitambua, kumtambua Mola wake, akawa ameitupilia mbali amana ya nafsi yake, siku ya Kiyama atalalamika sana. Allah anabaini, innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyama, waliopata hasara kubwa ni wale ambao wamepata hasara ya nafsi zao wenyewe, hawakukubali kumtii Allah kwa nafsi zao, hawakuzitambulisha nafsi zao kwa Allah, wakawapoteza na familia yao pia, hawatakuwa nayo siku ya Kiyama. Tumeambiwa qu anfusakum wa ahlikum nara, Ziepusheni nafsi zenu na za familia yenu kwenye moto, sio? Ziepusheni na moto. Tukasahau hilo, tutapata hasara kubwa tukisahau hilo. Allah atulinde na hilo. Kwa hiyo Allah ametuagiza tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim kabla ya kuanza kusoma Qur'ani. Usipuuzie hilo. Na Allah ametuzindua kwa uwazi sana, anasema wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, na pindi anapokupuliza shetani kwa upulizo wake, fasta'idh billah. Hata akikujaza upulizo wa kutaka kugombana na mwenzio, pia Allah anasema fasta'idh billah, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Umekwisha mpiga bakora hapo. Ukitaka kusoma Qur'ani sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Akikujaza upulizo wake wa kutaka kukuvuruga, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hiyo ni silaha kubwa sana ya kumpiga shetani. Baada ya kuwa tumeamrishwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim tukitaka kusoma Qur'ani, na sisi tunataka kuianza suratul Fatiha, kila tukitaka kusoma Qur'ani tuseme a'udhu billahi minash shaitani. Ikaja amri nyingine, bismillahir rahmanir rahim. Kuna fundisho jingine la kuanza kusoma kwa bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim ni aya katika suratul Fatiha ilipoitwa as-sab'ul mathani wal Qur'an al-azim. Sab'ul mathani, aya saba zenye kurudiwa rudiwa, ni pamoja na bismillahir rahmanir rahim ukizihesabu ni aya katika suratul Fatiha. Hii bismillah ina asili. Tukikumbushana kwa pamoja, sura ya kwanza kushuka ni sura gani? Ya kwanza kushuka Iqra, Iqra bismi rabbika. Umeona? Soma kwa jina la Bwana wako, bismi rabbika. Anaambiwa Mtume iqra. Alianza kuambiwa iqra. Alipoambiwa iqra wakati yuko kwenye ghar Hira kule, alisemaje? Ma ana biqari. Jibril anamwambia soma, manake ndo amri ya Mungu, soma. Yeye anasema mimi sio msomaji bwana. Ilikuwa inatosha basi Jibril amwache. Bado akamwambia tena soma, na yeye akasema tena ma ana biqari. Mzozo huu wa nini sasa? Soma amri ya Mungu, na yeye anasema ma ana biqari, mimi sio mwenye kusoma. Yani Mtume sallallahu alaihi wa sallam ilikuwa anazungumza kitu cha yakini ya nafsi yake. Mimi sio msomaji. Sio msomaji kwa maana gani? Sijafundishwa kusoma na mtu moja, wala sina kitu chochote ambacho kimeandikwa niweze kukisoma. Hata kama kingekuwepo, kwa kuwa mimi sijui kusoma, ni ummi, kwa hiyo mimi nitasomaje? Sio msomaji. Si ilikuwa imetosha maneno hayo aliyomjibu Jibril? Mimi siwezi kusoma kwa sababu sina nilichofundishwa cha kusoma, wala hakuna kitu kilichoandikwa mbele yangu niweze kukisoma, na hata kingekuwepo mimi sijui kusoma. Lakini bado Jibril akarudisha amri ya Mungu tena, iqra. Maana hikma inayopatikana hapa ilikuwa kuna kitu Mtume anazungumza yakini yake alivyo, sina cha kusoma wala sijui kusoma, na Jibril anamwambia soma. Akarudia maneno yale yale. Jibril alipomwambia mara ya tatu akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Bwana wako aliyeumba. Kulikuwa kuna kitu hapa ambacho kimefanywa rudia rudia. Tunachojifunza ni kwamba kauli ya Mungu iliyokuwa inamrudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nayo ni kauli ya uhakika vile vile, kana kwamba Allah anamwambia wewe utasoma sio kwa kile ulichofundishwa na watu, na utasoma sio kwa sababu kuna kitu mbele yako kimeandikwa. Wewe utajua kusoma kwa jina la Bwana wako, yeye ndiye atakayekufundisha wewe kusoma. Bwana wako aliyeumba wakati ilikuwa hakuna kitu akaumba, ndio huyo Bwana wako atakayeweza kukusomesha wewe. Soma kwa jina la Bwana wako alladhi khalaq. Basi akaona ala, kumbe mimi natakiwa kusoma kwa jina la Bwana wangu leo. Naye akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq.
Bwana wako aliyeumba kutokana na kipande cha damu au kitu chenye kuning'inia. Iqra wa rabbukal akram, soma kwa Bwana wako aliyemkarimu. Manake soma kwa jina la Bwana wako yule aliyemkarimu. Hao watu ambao ulikuwa unawasema wewe kuweza kufundisha wewe kusoma, wao pia hufundishwa na Allah kusoma, au ndio wanaletewa na mtu mwingine ambaye alifundishwa na Allah kusoma, si ndio? Wewe utafundishwa na Allah mwenyewe kusoma aliyemkarimu. Maana yake ni kwamba wewe utasoma na utajua kusoma kwa sababu umefundishwa na Allah, na kile utakachokisoma kitakuja kuhitajiwa na watu wenye elimu za dunia kweli kweli. Wewe utawafundisha kitu kikubwa zaidi. Tukapata iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Bwana wako, si ndio? Na Surat al-Fatiha ikaja vile vile ikaanza na aya ya kwanza ni bismillahir rahmanir rahim, kana kwamba wote tunaambiwa unaposoma usome bismi rabbika alladhi khalaq, maanake usome bismillah, si ndio hivyo? Kwa tumefundishwa kusoma tuanze bismillahir rahmanir rahim. Maana yake ni kwamba ninaanza mimi kusoma kwa jina la Allah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam bali akatufundisha kitu kikubwa zaidi, akasema jambo lolote, sio kusoma tu, jambo lolote ambalo limo kwenye akili yako kuwa ni zuri, likianzwa bila ya bismillahi, hilo jambo litakuwa ni nusu, limekatika, khairi zake hazikutimu. Kullu amrin dhi balin la yubda'u bi bismillahir rahmanir rahim fahuwa abtar. Kila jambo ambalo ni la kufikirika kabisa kwamba lina kheri huko mbele, ikawa halikuanzwa kwa bismillahi, jambo hilo linakuwa ni abtar, aqta, yani liko nusu, halikutimu, kheri yake haiko mbele, haikuja nyingi mpaka kukamilika. Ala, kumbe jambo lolote lenye kufikirika kuwa ni zuri mbele, dhibalin, linaingia kwenye akili yako kabla hujalianza, nataka kufanya kitu fulani. Hapo unapofikiria kukifanya hicho kitu, halafu ukawa hukuanza na bismillah, maana kuna jambo jingine linaweza likafanyika bila ya kufikiria hilo. Sasa utasemaje bismillah? Kwa mfano ulikuwa unateleza, utasema bismillah rahman rahim, pale utasema subhanallah, si ndio hivyo? Subhanallah, Allahu akbar, ndio utakachokisema, kwa sababu hapo ulikuwa hujafikiri kufanya kitu, kuna jambo tu limetokea. Hilo huwezi ukasema bismillahir rahmanir rahim, utamsifu Mungu vile vile, lakini subhanallah. Lakini jambo unalofikiri mwenyewe kulifanya ambalo na mbele kuna uzuri, halafu usiseme bismillah, hilo jambo litakuwa limepungua, halikutimu. Tuko vizuri? Kwa hiyo tunafundishwa kwamba kila jambo tunalotaka kulifanya tulianze kwa bismillah arrahmanir rahim. Hikma yake nini? Hikma inayopatikana ni kwamba unapoanza kwa bismillahir rahmanir rahim, maana yake ni kwamba umemtupia Allah uwezo na umeondoa hisia za uwezo kwako. Kwa mfano unataka kulima, mbegu unazo, ardhi ipo, umeilima, imeshaitengeneza, unataka kupanda mbegu, si ndio? Pale unapopanda mbegu zako au pale ulipoanza kulima bismillah na mpaka ukapanda mbegu zako bismillah, maana yake kama vile unamwambia Allah, ya Rabbi, wewe ndiye uliyesakhirisha, uliyedhalilisha hii ardhi kwa ajili yangu. Mi hapa uwezo ulikuwa ni kupanda hii mbegu hapa, lakini hii mbegu mimi ndiye niliitengeneza. Nilitengeneza mbegu, ardhi nimetengeneza mimi, mvua nitaitengeneza mimi, hewa ya kuifanya yote ile ni mimi. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim, mimi nafanya hivi na kuachia wewe mambo yote uliyoyasakhirisha, unifanyie hicho kitakachokuja kuwa kizuri kwangu. Nimepanda kwa jina lako Allah. Sawa sawa, umemtupia Allah Ile nguvu yote alionayo akufanyie wepesi, kama vile alivyoidhalilisha hii ardhi kwako, ukaweza kuilima, ukachukua mbegu ukapanda, basi akufanyie na wepesi mpaka ufikie kwenye mavuno. Wala usije ukajenga kwenye akili yako, kwani kuja kuvuna ni mpaka umtupie Allah hivyo? Mungu tayari amekwisha tengeneza kila kitu, kipo kinakwenda kwa kanuni yake tu. Usije ukatie kichwani hiyo, kwa sababu kuna watu wengine wanayo fikra hiyo. Mungu ameshatengeneza kila kitu, kipo, kila kitu kinakwenda kwa nature yake. Si wako anasema hivyo. Haya, mvua zitanyesha wakati wake ukifika, jua litatoka wakati wake ukitoka, mbegu ukiipanda itaota yenyewe. Sio hivyo bwana. Huyu aliyetengeneza hii kanuni hii ya vitu kwenda, yeye ndiye anayesimamia hizo kanuni. Kuna wakati anaingilia kati. Hakuna kipindi ambacho watu wanategemea mvua alafu mvua haijanyesha. Kiko hakuna. Msimu umefika wa mvua hainyeshi. Inakuwaje na kanuni ni ile ile? Mpaka watu wanakwenda kumuomba, ya Rabbi tupe mvua, au ikanyesha ikanyesha ya mafuriko. Hakuna. Kwa hiyo kuna anayesimamia. Usije ukasema kwamba vitu vinajiendesha wenyewe. Hapana, kanuni inasimamiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi katika Qur'an, anasema maneno haya, awalam yarau anna khalaqna lahum, hivi hawakuona kwamba tumewaumbia hawa viumbe, mimma amilat aidina, katika vile tulivyokuwa tumevifanya kwa mikono yetu, tumewaumbia an'aman, wanyama, fahum laha malikun, wao hawa binadamu wakawa wanawamiliki wanyama hao. Sikiliza maneno yanayofuata, wadhallalnaha lahum, tukawadhalilisha hawa wanyama kwa ajili yao. Faminha rakubuhum wa minha yakulun, wengine katika hao wakawa ni vipando vyao wanapanda na wengine wanakula, si ndio? Neno hili tukawadhalilisha, panatakiwa kufikiri kidogo kwamba hivi vitu mpaka ukaona tunavifanyia kazi sisi, Mungu amevidhalilisha kwetu. Kuna ushahidi wa kutosha. Allah amemdhalilisha mnyama mkubwa ngamia, Allah amemdhalilisha ng'ombe, amemdhalilisha mbuzi, amemdhalilisha punda, farasi, si ndio? Hata watoto wadogo wanachukua kundi la ng'ombe. Lakini nyoka hakumdhalilisha mpaka utumie juhudi ya ziada. Kiroboto mdogo sana mpaka utumie juhudi ya ziada, si ndio? Juhudi ya ziada kweli kweli. Lakini ile minyama mikubwa mikubwa unaipigisha magoti inakubali, amewadhalilisha. Sawa sawa. Faminha rakubuhum, wako wengine ni vipando vyao wanapanda, wa minha yakulun, wala hum fiha manafiu wa masharibu afala yashkurun. Ndani ya wanyama hao waliodhalilishwa kuna manufaa kwao, wanakamua maziwa wanakunywa, hawashukuru. Kwa hiyo usije ukasema vitu vinakwenda kwa kanuni yake tu. Hapana, sio kanuni yake tu. Kama vile watu fulani fulani kwa kiburi hicho huwa wanasema kama kuzaa si mwanamke na mwanamume tu kuwepo, si ndio? Hakuna wanawake na wanaume ambao wako wanaishi lakini hawapati mtoto, na wakipimwa wote wako vizuri. Haijatokea kwani? Au mnasinzia? Wanapatikana mwanamume na mwanamke, pengine vipimo vyote kwa madaktari vinasema viko safi, lakini watu hawa wanalala kitanda kimoja na wana mambo mengi wanayofanya, hawajapata mtoto. Haijatokea. Mpaka mtu anasema mwanamke huyu mimi namwacha. Akimwacha ameolewa na mwingine amezaa. Yeye amekwenda kumuoa mwingine naye amezaa. Ala, nini? Kuna anayesimamia. Sasa pale unaposema bismillahi, manake umemtupia mamlaka yake kwamba ya Rabbi, wewe unaidhalilisha hivi vitu hivi, mimi nafanya hili kwa jina lako. Imeeleweka? Usione kwamba vitu vitajiendea vyenyewe, hapana, yuko anayesimamia. Kwa hiyo tulipokumbushwa bismillahi katika kila jambo, tunakumbushwa kwamba tumkumbuke mwenye kusimamia mambo yake, aliyeweza kudhalilisha anga, akadhalilisha ardhi. Kwa hiyo hata akadhalilisha kwamba mimi na yeye huyu mwanamke tumeweza kufunga ndoa, viungo vyetu pia akavidhalilisha vifanye kazi ile anayoitaka. Au hata viungo si Mungu mwenyewe kuvifanya vifanye kazi, au sio? Hakuna wengine wanajiona wako wazima, lakini akitaka kutana tu imegoma. Sieleweke.
Nimeeleweka sijaeleweka? Kwa hiyo hata ile shughuli pia bismillahir rahmanir rahim, ukumbuke hivyo kwamba yuko anayesimamia vitu vyake, sawa sawa, sio vya kwako, huna ujanja navyo. Kwa hiyo unapokumbuka vile umemtupia Allah. Unaweza ukasema haya, kuna mtu mwingine sio muumini, mbona asemi bismillah na mambo yake yanamwendea sawa? Sawa, inawezekana kweli Allah anaweza akaweka vitu kwenye ile ile kanuni mkapata nyote, lakini kuna kitu cha pili kwako muumini. Kitu cha pili kiko hivi: unapokuwa wewe umekubali na umeamini, maana yake ni kwamba wewe utalipwa hapa, utalipwa na kesho akhera. Umefanya ile taabudan, ibada, Mungu atakuandikia sasa hivi ulichokitaka umekipata, na akhera amekuwekea hazina. Yule ametumia hizo hizo kanuni tu akapata, basi akhera hana kitu. Ndivyo sivyo? Msikilize Allah subhanahu wa ta'ala katika kanuni anavyoziingilia. Surati Shura aya 49 na 50. Lillahi mulku samawati wal ard, ni yake yeye Allah mamlaka ya mbingu na ardhi. Yote mamlaka ya mbinguni na ardhini ni ya kwake. Sikiliza anachokisema. Yakhluqu ma yasha, anaumba anachokitaka. Yahabu, anatoa zawadi, liman yashau, kumpa anayetaka, kumpa inathan, watoto wa kike. Kumbe kupata mtoto ni zawadi ya Mungu, si ujanja wako, si ndio? Yahabu liman yashau inathan, anampa zawadi anayetaka kumpa mtoto wa kike au watoto wa kike. Wayahabu liman yashau, na anawapa zawadi vile vile kumpa anayetaka kumpa nini? Adhukur, watoto wa kiume. Kumpa huyu wa kike na kumpa huyu wa kiume ni utashi wake Allah, sio ujanja wenu kukutana tu. Ni Mungu kutaka kumpa. Au yuzawijuhum dhukranan wa inatha, au akawapa watoto wa kiume na wa kike, akawapa wengine, changanyia huyu na huyu, changanyia mtoto wa kike na mtoto wa kiume, Mungu akawapa wote. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na akamfanya Mwenyezi Mungu, manake anamfanya anayetaka amfanye awe si mzazi kabisa. Mwingine akamfanya hawezi kuzaa kabisa, viungo vinapimwa vinafanya kazi lakini hazai. Ni hiba ya Mwenyezi Mungu, ndiye anayetawala mamlaka. Lillahi mulku samawati wal ardh, ni ya kwake mamlaka ya mbingu na ardhi, vyote vya kwake. Kwa hiyo anafanya anavyotaka, yakhluqu ma yashau, anaumba anachotaka. Kwa hiyo kutufundisha bismillahir rahmanir rahim ili tuingie kwenye shughuli zetu zote tunazotaka kuzifanya kwa jina la Allah aliye na mamlaka ya vitu vyote vya mbinguni na ardhini, ili atuumbie katika hicho anachotaka, kile ambacho na sisi tumekitaka atufanyie. Imekaa vizuri? Imekaa vizuri eh? Ewa. Kwa hiyo tukafundishwa tukitaka kuanza kusoma na Suratul Fatiha, bismillah ni aya katika Suratul Fatiha. Kwa hiyo tunaisoma na ile. Wanazuoni wameafikiana kwamba kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim ni wote watu wanatakiwa kusema kwa mujibu wa aya, lakini kwamba sio aya pia wameafikiana. Na tumefundishwa tuseme bismillahir rahmanir rahim, nayo a'udhu billahi sio aya, wameafikiana. Sasa bismillahir rahmanir rahim katika Suratul Fatiha ni aya ya Suratul Fatiha, huwa inatakiwa isomwe, manake naanza amali yangu hii kwa bismillahir rahmanir rahim, Allah anifanyie vizuri, nimeanza kwa jina lake. Naam. Hii bismillahir rahmanir rahim katika Suratul Fatiha tukiwa tunaisoma kwenye swala. Nataka nidokeze kitu hapa kwa sababu hapa naona nyuso mashallah nyingi nyingi tu za maimamu hapa. Kuna kitu nataka nikidokeze kwa faida hasa katika kipindi hiki tunachoishi sasa hivi. Imethibiti Suratul Fatiha bismillah kusoma katika Suratul Fatiha ikiwa swala ni ya jahara, imethibiti kusomwa kwa wanazuoni wa kuizungumza, kuthibiti kusomwa kwa jahara na kwa sirra. Sasa kwa wazi na kwa siri.
Hakuna kwere kubwa ukiwa umeswali nyuma ya imamu akawa ameisoma kwa siri ukapata tabu ya swala yake, wala hakuna kwere vile vile ukiwa umesoma nyuma ya imamu, umeswali nyuma ya imamu akaisoma kwa wazi. Ila tunapata tabu moja sasa hivi zama tulizonazo, vijana wengi katika wale wanaoisoma kwa siri, vijana wengi katika wanaoisoma bismillah kwa siri kwenye swala, inaleta kama tuhuma ya kwamba wakati mwingine hawaisomi. Inakuja hisia unapomkuta mtu ametoka kwenye rukuu, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, pumzi ile ile unasikia alhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, wale wanaosema bismillah isomwe kwa jahara mpaka wanakusemeni vibaya maimamu mnaofanya hivyo, kwamba wana wasiwasi wa kwamba hamsomi wengine. Sasa nataka niwakumbushe, bismillah ni aya ya Suratul Fatiha, inatakiwa isomwe hata kwa wale wanaosoma kwa siri, isomwe. Umeinuka Allahu akbar, pana kapumzi basi cha kusemea bismillahir rahmanir rahim, si ndio? Ulipokwisha isema anza Suratul Fatiha, lakini Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, hapa kuna wasiwasi kidogo hapa, imesomwa kweli hii? Halafu kingine, kuwatoa wasiwasi wale maamuma wenu, tukiwa tuna vifaa kama hivi, kwa mfano ile sirra ile ikawa ni hivi, kwa mfano bismillahir rahmanir rahim, hajasikia mtu. Mbona mnazo mikrofoni pia hata haisikiki chochote? Hebu fanyeni kidogo hivi, angalau kuna hisia za kuwa mmesema bismillah, bismillahir rahmanir rahim. Hapo imesikika? Haijasikika? Haisikiki. Basi kwa watu wanaotusalisha hata hivi. Ondoweni zile tuhuma zilizopo. Na kingine kilichopo, kuna watoto wetu ambao wanakuwa bado hawajaingia darasani, hawajaingia darasani. Manake huko mpaka waje waingie darasani wajue kwamba inasomwa kwa jahra au kwa siri, itachukua muda, si ndio? Katika kipindi hiki wanakuwa wakikusikieni nyinyi maimamu wetu mnasimama Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, watajua hakuna haja ya kusema bismillah. Wale wadogo watachukua hivyo. Ni kweli si kweli? Sasa muwafundishe na wale wadogo kwamba bismillah ipo, angalau wakusikieni hivyo, hakuna ubaya. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, hivyo imesikika bismillah kwa siri, halafu umesoma alhamdulillah kwa jara. Sijui pameeleweka hapo, pamekaa vizuri eh? Msiwe kama vile hamkusema, kwa sababu ni aya ya Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo inatakiwa isomwe kwenye kila sura, sawa sawa eh? Kila kwenye rakaa iwe imesomwa. Kwa hiyo maimamu wangu wale muwe mmelishika vizuri hilo, wasikilizishe wale maamuma wako kidogo, ili hata wale watoto wanaoswali na nyinyi wanajua bismillah imesomwa. Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, hivyo sawa. Ewa. Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim. Bismillah bimaana abda'u amali bi bismillah, kwa jina la Allah naanza kazi yangu hiyo ninayoanza, ikiwa ni kutafuta riziki, ikiwa ni kufanya nini, ikiwa ni kusoma, amali yangu hiyo ninaianza kwa bismillah. Na hii bismillah, hili neno Allah lililotajwa pale ni jina lenye sifa zilizo kamili kamili. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja lile ili zile sifa zote zinazokuja kwake kwenye ile Allah ile, manake bismillah kwa jina la Allah, ikaja Arrahmani, si ndio sifa yake? Arrahimi, manake kuna Almuhaimini, Alazizi, si ndio? Aljabbar, zote zile zinaingia kwenye hilo jina Allah. Kama tusingepewa jina hili bismillah la kuwa ndo la kusemea, ikawa labda bismil muhaimin, ingekuwa kwenye jambo jingine iwe bismil aziz, bismil jabbar, bismil mutakabbir, si ndio? Lakini lilipokuja bismillah, hayo mengine yote ya sifa Yanakwenda kwenye jina hilo la Allah. Ar-Rahman, mwenye kurehemu wote, mwenye kuwarehemu wote katika dunia, anawarehemu jamia khalqihi fi dunya. Ar-Rahim bimaana rahimin bilmu'minina fil akhirah, atakayewahurumia viumbe wale waumini peke yao akhira. Tuko vizuri eh? Ar-Rahman bimaana Ar-Rahman bijamii khalqihi fi dunya muti'in wa asi. Jina Ar-Rahman, huruma zake Allah kwenye jina hili Ar-Rahman limeenea katika dunia, anawahurumia wote, hata yule anayemkataa Allah bado anapata rehma za Allah. Ni kweli si kweli? Mtu anasema hakuna Mungu, bado anavuta pumzi hivyo hivyo, Mungu hajakata pumzi. Hamna Mungu bwana, anapata chakula cha Mungu hivyo hivyo, anatembea juu ya ardhi ya Mungu hivyo hivyo, sawa sawa. Lakini akhera hatakuwa Rahman tena, atakuwa Rahim bil mu'minin bas fil akhirah, atakuwa ni rahim kwa waumini kule akhera, bas peke yao. Naam. Alhamdulillah, sifa njema zote ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kila sifa nzuri inamuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila zake Allah, uadilifu wake katika kila nyanja. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii alhamdulillah, kana kwamba ametufundisha idha aradtum an tahmiduni, an tahmaduni au an tashkuruni faqulu alhamdulillah. Mkitaka kunisifu, mkitaka kunishukuru, semeni alhamdulillah. Kuna hikma kama vile kuwa tungeachwa hatukufundishwa hivi, halafu tukazikumbuka neema za Allah na fadhila zake, tungetaka kumsifu, ingebidi tutumie maneno mengi sana. Namshukuru Mungu alinifanyia hivi, alinifanyia hivi, alinifanyia hivi. Anakuambia hayo mengi yote, wewe sema alhamdulillah. Namsifu Allah aliyefanya hivi, aliyefanya hivi, aliyefanya. Anakuambia msifu, sema alhamdulillah rabbil alamin. Sawa sawa. Hebu angalia mtu akikufanyia wema unavyokuwa unahangaika. Bwana Mungu akulipe kheri nyingi bwana. Bwana leo hata sijui niseme nini bwana. Utataka useme umsifu mpaka mwisho, unaweza ukaingia kwenye kufuru. Allah subhanahu wa ta'ala akatufundisha maneno mafupi ya kuonyesha kutaka kumshukuru na kumsifu. Alhamdulillah, sifa njema zote, alhamdu, kila sifa njema, lillahi, ni yake yeye Allah, anastahiki. Uadilifu ni wake, fadhila ni zake, kuruzuku ni kwake, viumbe anaoendesha yeye, anawalisha yeye, vyote ni vyake yeye. Rabbi alalamin, Rabbi Bwana, alalamina, wa viumbe wote. Huwa almurabbi lijamii alalamin, yeye Allah ndiye anayewalea viumbe wote kwa kuwaumba ni yeye, kuwaandalia wao maisha ni yeye, kuwaneemesha neema mbalimbali ni yeye, neema kubwa na neema ndogo ndogo, kila aina ya neema amewapa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yeye ndio mlezi, mlezi kwa neema, mlezi aliyewaumba, mlezi anayewasimamia. Na kwenye neema Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake anatuambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama mngejaribu kuhesabu neema za Allah msingeweza kuzidhibiti wingi wake. Sawa sawa, innal insana la dhalumun kafar, hakika mwanadamu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, mwenye kukanusha zile neema. Ungejaribu kuhesabu neema za Allah ungeshindwa kudhibiti hesabu yake. Jiangalie neema ambazo ziko kwenye mwili tu, ukiacha mbali za sehemu nyingine yote. Hivi tungekuwa tunalipia kusikia, na ukiwa hujalipa inakata kama vile luku, ingekuwaje? Ingekuwa tunalipia kuona, na siku ukiwa hujapata cha kulipa kuona kumekata, unaendesha gari kumbe umesahau kulipa, mara imekata tapu, uoni, ingekuwaje? Ingekuwa manake lazima ulipe kwa haraka, eh? Mapema sana huwa unalipa Isije ikakukatikia huko mlimani. Ndivyo sivyo? Ingekuwa kujisaidia kunalipiwa, alafu umechelewa kulipa, ile shughuli inataka kuja inauma, inakuwaje habari yake? Haja ndogo hiyo imebana kweli kweli, alafu haitoki, hujalipa ndio maana haitoki, imekata kama luku. Lakini umepiga maharage yako, umeshiba, mbio unakwenda, kila kitu kinatoka. Alafu ukitoka pale baridi, kila kitu safi. Hizi ni neema hizi, lakini hatuzioni. Ni kweli si kweli? Neema hizi ni neema tunazo nyingi nyingi, mpaka tunaona kama vile sio neema tena. Angalia mtu anapofikwa na tatizo la haja haitoki, haja ndogo imembana, amekwenda hospitali, hebu dokta awe fedhuli kidogo, amwambie kwani kama hujisaidii shida nini, si uache tu? Kwani kutoatoa hii ndio nini? Achana nayo tu. Akimwambia dokta, muuaji nini wewe? Mimi nimekuja na matatizo unaniambia acha. Naona kwamba ni uchafu uchafu tu, achana nao, ubaki humo humo tu. Ubaki tu. Wewe hufai wewe. Alikuwa anakutania bwana, njoo tukusaidie. Akija akimfanyia fanyia maarifa, imetoka haja. Dokta, nakushukuru sana bwana. Haya, huyo aliyekuwa anakutoa hii haja siku zote bila ya kuja kwa dokta, umemsahau na unamtukana na hata kuamrisha kuswali huendi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Pumzi tunavuta humo humo, tunaweza kutofautisha harufu mbaya na nzuri. Pua hiyo hiyo inakujulisha hapa pana kitu kinanuka cha hatari, hapa pana kitu kinanukia kizuri, si ndio? Nasikia nanusa harufu ya moto hapa, kuna nini humu ndani? Moto, moto, moto kweli. Ukienda kuna kitu kinaungua. Pua tu, kuna gesi ina liki hapa. Pana leakage ya gesi hapa. Hebu mumeacha mtungi ndani, watu wanakwenda kweli, mtungi umeachwa wazi. Pua ingekuwa haifanyi kazi, mtihani. Neema hizo, sawa sawa, eh? Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mlezi katika neema hizi zote. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kama ingekuwa mtahesabu neema za Allah msingeweza kudhibiti. Innal insana la dhalumun kafar, hakika mwanadamu ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, mwenye kukanusha fadhila zile alizopewa na neema. Kwenye surati An-Nahl aya 53 kuhusu neema vile vile akasema, wama bikum min ni'matin famin Allah, hizo neema ambazo mnazo zote zimetoka kwa Allah. Tunakumbushwa zote. Maana yake anatuambia mmepata neema zote hizo kutoka kwa Allah, mbona hamumtumikii? Sawa, ana amri amekupeni, kwa nini hamumtumikii yeye aliyekupeni neema zote hizo? Kuona, kusikia, kutembea, tumbo linasaga chakula lenyewe, si ndio eh? Ng'ombe mnawakamua maziwa wanakubali, nyuki mnachukua asali zao wanakubali, na mkichukua asali hii wanatoa nyingine, wanatengeneza tena. Hawakasiriki wakasema jamaa amechukua asali yetu tunahama. Hawahami. Umeweka mizinga, unakuja unachukua asali, ukishaichukua wanazalisha nyingine. Hizi ni neema amekupeni Allah, ndivyo sivyo? Unakamua maziwa ng'ombe, alafu yanajaa mengine, anakuja tena, unampa pumba kidogo, unamfunga, unakamua tena. Hagomi ng'ombe. Wakafanya mkutano akasema, bwana hebu tumkimbie huyu jamaa, anakamua kamua maziwa tu kila siku. Wama bikum min ni'matin famin Allah, hizi neema ambazo mnazo nyinyi zimetoka kwa Allah. Sasa kwa nini msimtumikie yeye? Thumma idha massakumudhur, kisha inapokuguseni dhara, tatizo, mambo yakikuguseni tu, fa ilayhi tajarun, kwake yeye sasa ndo mnampigia makelele, ya Rabbi, Mungu wangu bwana, mkojo hautoki, Mungu wangu siwezi kujisaidia, Mungu wangu hivi. Sasa mbona ulipokuwa unatoka ule ulikuwa humuendi kumtumikia? Umemsahau au sieleweki? Naeleweka? Wewe ulikuwa una kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kiko vizuri, mbona anakwambia hayya ala sala, hayya ala falah, hutaki unga ndugu zako, hutaki kuwaunga, una kibri, una nini, fanya hili hufanyi, neema zote alizokupa zinakwenda vizuri, hufanyi haya, hufanyi. Thumma idha massakum dhurr, kisha inapokuguseni dhara sasa, fa ilayhi tajarun, kwake yeye sasa mnakimbilia, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Basi na wakati mkiwa neema zimenyooka muitikieni. Tuko vizuri? Naam. Rabbil alamina, Bwana wa viumbe wote, manake yeye ndiye anayewalea kwa neema zake zote. Allah anawalea malezi yako namna mbili.
Haya malezi haya, kuna malezi yale ya viumbe wote kwa ujumla, amewaumba yeye, anawapa riziki yeye, kuwaongoza mwongozo ule wa maisha yeye, na kuwaletea manabii waongoze pia, kuwapa kitu sahihi cha kuwafaa yeye. Allah anawapa wote pamoja mwongozo wa maslahi ya maisha yao ili waishi vizuri yeye. Huu ni mwongozo kwa watu wote. Sasa malezi, nakusudia malezi kwa watu wote. Kuna malezi ya namna hiyo, sawa? Anawalea wote kwa namna moja, habagui kwenye hilo. Anawapa mwongozo wa manabii ili uwafae kwa kumtumikia, wote anawapa pamoja, ni malezi haya. Si tuko vizuri? Amewapa mwongozo wa kutafuta riziki zao wote bila ya kubagua, sawa sawa? Ni malezi ya pamoja haya. Riziki zao wanapata wote bila ya kubagua, sawa sawa? Kuna na malezi ya pili. Sikiliza haya malezi ya pili haya. Kuna malezi special. Malezi haya ya pili ni specially kwa watu wake. Watu wake kina nani? Wale waliomuitikia, auliyauhu, wapenzi wake, marafiki zake, huwa anawapa malezi ya pili namna mbili. Anasema hivi, Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni walii wa wale walioamini, ni rafiki wa walioamini, ni mpenzi wa walioamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, huwatoa hawa walioamini, kuwatoa kwenye giza kuwapeleka kwenye nuru. Malezi maalum, kwa sababu umeamini, Allah siku zote atakutoa kwenye giza kukupeleka kwenye mpenzi wewe. Wale waliomkataa, sikiliza wao, walladhina kafaru, wale waliomkufuru Mungu hawamtaki, auliyauhum at-taghut, marafiki zao wao ni shetani. Yukhrijunahum, shetani na marafiki zake wanawatoa hao waliokufuru, minan nuri, kuwatoa kwenye ile nuru ya Mungu, ila dhulumati, kuwapeleka kwenye giza. Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun, hao watakuwa ni watu wa motoni, humo watakaa milele. Yaani ni kwamba waliokwisha muamini Allah huwa kuna malezi ya aina nyingine ya pili. Kwa kuamini kwa kule kuamini kwao Allah huwaongeza kitu. Vijana walioingia pangoni, Allah anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Wale walikuwa ni vijana waliomwamini Bwana wao akawaongeza muongozo. Kwa hiyo walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wenye kufanya juhudi kuja kwetu, Allah anasema tutawaongoza njia zetu. Wale ambao hataki kufanya juhudi wale wanaachwa sasa wachukuliwe na shetani, na shetani anajua namna ya kuwalea naye atawapeleka mpaka waingize motoni. Kwa hiyo haya ni malezi ya namna ya pili. Kuna malezi ya kwanza, yale ni kwa wote, kupata riziki sote, kuvuta pumzi sote, kuhangaika kila kitu, dunia inatoa kwa wote. Lakini malezi ya pili ya Allah, baada ya kumkubali ukafanya juhudi ukamkubali, anakutoa kwenye giza uende kwenye nuru. Kila kitu utakiona kwa sura yake sahihi. Yule aliyemkataa havioni vitu kwa sura sahihi, siku zote atalalamika shida. Kwa nini? Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yule aliyeupa mgongo muongozo wangu, huyo ataishi maisha ya dhiki ya ovyo ovyo, haoni njia sahihi. Kwa hiyo hapa zingatia kitu hiki, Allah ni Rabbil Alamin, Bwana wa viumbe wote, mlezi wa viumbe wote, wote anawalea, anawapa riziki wote, anawahudumia wote, amewapa mwongozo ule wa kujua kheri na shari wote. Lakini inapofikia baada ya kutolewa mwongozo mtu akaukataa, huyu sasa Allah anamwacha aelekee alikotaka. Atalalamika siku zote, nchi ina shida, dunia ina matatizo, sijui kuna hivi. Ukimwangalia pumzi anavuta, ameamka yuko safi, hela ya kula leo anayo, na ya kesho pia anayo, familia anayo, gari anayo, simu anayo, vitu vyote anayo, analalamika tu. Kuna mwingine baadhi ya vitu hivyo nilivyovitaja wala hana, lakini ukimuuliza vipi bwana, anakuambia alhamdulillah, maisha safi kabisa. Kwa nini? Alimkubali Allah. Kwa hiyo Allah akamtuza, akamtuliza nafsi yake. Sikiliza aya kwenye sura fupi tu ambayo wenyewe mmeishika. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna Fasanuyasiruhu lilusra. Amma man a'ta, yule aliyejitolea kwa ajili ya Allah, akatoa nafsi yake, mali yake, akili yake, juhudi zake zote kwa ajili ya Allah. Ata wattaqa, akajikinga na adhabu ya Allah kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Wasaddaqa bilhusna, akasadikisha kuna akhera, pepo ni ya kwetu, nimeandaliwa mimi. Hivi vyote anavifanya kwa juhudi yake, ndivyo sivyo? Au sio juhudi yake? Anatoa kwa ajili ya Allah, anajikinga kwa ajili ya Allah, ndivyo sivyo? Ni juhudi, sio juhudi? Fasanuyasiruhu lilyusra, Allah anampa zawadi, tutamrahisishia njia nyepesi. Wa amma man bakhila, amefanya ubakhili, ni yeye mwenyewe amelazimishwa. Wastaghna, akajitosha, hataki kusikia habari za Mungu, ni yeye au sio yeye? Kadhaba bilhusna, amekadhibisha, anasema hakuna pepo, hakuna nini. Amesukumwa na mtu kusema hivyo au ni yeye mwenyewe? Anapewa zawadi yake mbovu naye. Fasanuyasiruhu lilusra, tutamrahisishia njia ngumu, njia nzito. Tuko vizuri? Rabbil alamin, Bwana wa viumbe wote, ni mlezi wa viumbe wote Allah. Arrahman yarhamu jamia khalqihi fi dunya, anawahurumia viumbe wake wote duniani. Arrahim rahimun bilmu'minina fil akhirah, atawahurumia viumbe wale ambao wamemwamini tu kule akhira. Maliki yaumiddin, Allah ndiye mwenye kumiliki siku ya malipo. Malik manake ni mfalme. Mfalme huwa ni yule anayemiliki vitu akaweza kuamrisha, akakataza na akalipa wanaofanya vizuri na akawadhibu wanaofanya vibaya. Huyu mfalme anaweza kuyaendea mambo yake yote katika sehemu anayotawala, akayasimamia kwa namna anayotaka. Huyu ni mfalme. Katika wafalme wa duniani, hata wafalme wa kawaida wote wanayo mambo hayo, si ndio? Lakini Allah sifa hii ya duniani anayo, halafu yeye ni Maliki Yaumiddin, mwenye kumiliki siku ile ya malipo. Mfalme siku ile, hakuna mfalme mwingine. Siku ile ataangalia watu matendo yao. Juhudi ni hapa, kule ni malipo. Atawaangalia watu siku ile ya kulipwa, mfalme peke yake. Siku viumbe wanadaiwa kazi walizozifanya za kheri na shari, madeni kulipwa pale. Amefanya kheri alipwe, amefanya shari alipwe. Na Allah siku ile atatangaza limanil mulku lyaum, mamlaka ni ya nani leo ya kufanya kila kitu? Kimya. Anajibu mwenyewe lillahi alwahid alqahar, mamlaka ni ya Allah anayeweza kutweza nguvu akafanya kitu anachotaka. Kwa hiyo yeye Allah ndiye Maliki Yaumiddin. Tumemsifu hapo, tumeamrishwa kumsifu katika aya hiyo. Iyyaka na'budu anta wahdak nakhussuka wahdaka bilibada, nakhussuk wahdaka bilibada, tunakuhusisha ibada we peke yako. Iyyaka, peke yako, na'budu, tunakuabudu. Wa iyyaka, na we peke yako, nasta'in, tunakuomba msaada. Tunakuabudu peke yako. Mtu unapoitangaza hiyo, na ukitoka nje ya msikiti utakuwa unaulizwa, kweli yale uliyoyasema unaniabudu mimi tu? Wa iyyaka nasta'in, na peke yako tunakuomba msaada. Ni kweli unaomba msaada kwangu mimi tu, sihitaji msaada kwa mwingine? Hapa pana maneno kidogo ya kuyaweka sawa. Je, tumekatazwa kusaidiana? Swali hapo. Tumekatazwa kusaidiana? Kama muda umekwenda sana, tunaweza tukapumzisha bwana. Bwana Kayoka, inakuwaje? Twende. Tumekatazwa kusaidiana, maanake hii aya inatufunga hapa. Wa iyyaka nasta'in, na we peke yako tunakuomba msaada, hatutaki msaada kwa mwingine. Je, ni makosa kusaidiwa na mtu mwingine? Sio hivyo. Pale utakapotaka msaada unaokuwa sio wa kutakwa msaada kwake, huo msaada huo ni haramu, hautakiwi. Mungu amekataza msaada. Kama kumwambia daktari hivi, na kutegemea wewe huyu mgonjwa kupona, huo msaada huo ni uongo. Unamtegemea daktari mgonjwa kuponesha? Daktari sio kazi yake kuponesha. Daktari kazi yake ni kukagua aina ya ugonjwa na kuangalia dawa na uwezo wako wa kumeza dawa zile na kukupa kesi imekwisha. Kuponesha ni nani?
Allah. Nabii Ibrahimu alayhi salam alituwekea hiyo. Yeye ndiye yashfin, aneniponesha. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, ninapougua ananiponesha ni Allah. Kwa hiyo kumwambia dokta hilo ni kosa. Dokta, mgonjwa wetu tunakutegemea wewe kwa kuponesha, hapana. Na akikubali dokta naye kichwa chake hakukaa vizuri, kwa sababu haponeshi. Yeye haponeshi. Sawa sawa. Kazi ya kuponesha ni ya Allah. Ah, bwana nakutegemea wewe bwana, nataka mtoto wangu apasi, unamwambia mganga. He. Lini mtihani unafanywa? Wiki ijayo. Mganga wiki ijayo hana uhakika wa kufika yeye. Yeye hana uhakika wa yeye kufika. Wiki ijayo mtihani, daktari mganga anategemea, nataka mtoto wangu nakutegemea wewe apasi. Mganga mwenyewe anaweza kuwa anakufa kesho huyu. Na wala hajui, hawezi kuzuia hiyo. Yaani ni kujisahau, sijui au kutokuelewa. Kuna vitu sio vyake hivyo. Kwa hiyo kama unaomba msaada wa aina hiyo, huo msaada huo sio sahihi. Lakini kuombana misaada katika vile vitu ambavyo Allah ametuwekea tuombane msaada, ndio umemwomba Allah msaada hivyo. Kama vile mzazi wako kukusaidia, ya Rabbi nakushukuru umenipa mzazi mwema, angalau ananiendeshea mambo yangu. Ni msaada kwa Mungu huo, ndivyo sivyo? Na mzazi naye, ya Rabbi nakushukuru sana umenipa mtoto mwema ambaye angalau ananipa msaada leo. Huu ni msaada wa Mungu, amekupa mtoto mwema akusaidie. Ndivyo sivyo? Ewa. Mume mke kusaidiana kwenye yale yaliyo sahihi, hiyo ndio manake ni Mungu amekupa msaada huo. Kwa hiyo si kosa unaposema wa iyyaka nasta'in ukaona labda tusiombane msaada. Hapana, sio hivyo. Sawa? Ihdina siratal mustaqim, dullana wa arshidna wa waffiqna ila siratal mustaqim. Ya Rabbi tujulishe, ya Rabbi ihdina, tuongoze, ya Rabbi waffiqna, tupe taufiki ila siratal mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Uislamu huo, sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha manabii, ukawapa unabii wakafundisha watu, siddiqina, watu wale wenye kusadikisha manabii mpaka wakawa wanafanya chochote manabii wamesema, nao wako tayari. Hivi ndivyo alivyosema Allah kupitia kwa hawa. Washuhada, watu waliokuwa wamepata ushahidi wakapigania dini ya Allah mpaka wakafa, wameneemeshwa. Wasalihina, na waja wema. Tuongoze njia ya watu hao. Ghairi almaghdubi alaihim, isiwe njia ya wale waliokasirikiwa, yani waliokasirikiwa wale walioijua haki na wakaiacha. Wameijua haki alafu hawaitaki, hawa wamekasirikiwa na Allah. Na miongoni mwao namba moja Mayahudi. Ghairi almaghdubi alaihim, Mayahudi waliwajua manabii wakawaua, wengine wakawafanyia vitimbi, wengine hawakufa lakini wamewafanyia vitimbi vya kutaka kuwaua, kitabu wakabadilisha. Usipeleke njia hao waliokasirikiwa Mayahudi na mfano wao, wala dhalina, wala usitupeleke kwenye njia ya wale waliopotea. Manake hawa waliacha njia ya Allah kwa kuto kuijua. Dhalina, wamepotea. Wala dhalin, wala isiwe njia ya wale waliopotea. Waliopotea an-Nasara pamoja na wenzao, Manaswara na wenzao waliitwa wamepotea. Kwa nini? Mayahudi ndio waliowapoteza, kwa sababu vitabu vilikuwa wamevimiliki wao kutoka kwa manabii, wakavichafua, wakaja wakawavuruga watu mpaka hawajui Nabii Isa akasema nini, kafundisha nini. Upoteaji, wamepotea potezwa na Mayahudi. Sawa sawa, eh? Usitupeleke njia hawa waliopotea pia, walioiacha njia sawa sawa ya Mwenyezi Mungu, wakawa wanaitafuta hata siku yenyewe ya ibada. Siku imeshaonyeshwa na Nabii Muhammad, siku ile ya ibada imetajwa kwao, ilitajwa siku kwao ya kupumzika, yani kutokufanya kazi fulani walizoamrishwa. Kwa huko nyuma zilikuwa zimeamrishwa, alafu wakaja wakaambiwa msifanye, kuonyesha hali za utiifu, kama wale walioambiwa msivue samaki siku hiyo, wakafanya uharibifu. Siku sasa wameipoteza, hawakuijua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi tumekuwa umma wa mwisho, lakini sisi tutakuwa wa mwanzo siku ya Kiyama, ijapokuwa wenzetu wametutangulia kwa kitabu. Na hii siku waliopewa wao wakatofautiana, siku hii ndio hii tulionayo sisi, watu wengine watufuate sisi.
Alafu akabaini akasema kwa Mayahudi wameifanya kesho kutwa, Mayahudi kesho, na Manaswara wakaifanya kesho kutwa. Kama Mtume anasema siku ni hii, halafu Mayahudi wakaifanya kesho. Siku walioifanya Mayahudi kesho ni juma ngapi? Umeona kazi? Siku yetu ni hii, na ndio waliopewa wao wakatofautiana. Hii siku Mayahudi wakaifanya kesho. Hiyo siku ni siku gani sasa? Hiyo siku ambayo ni hii Mayahudi wakaifanya kesho, hii siku ni siku gani? Ijumaa. Na Manaswara wakaifanya kesho kutwa, juma ngapi? Umeona kazi? Siku ilikuwa ni Ijumaa. Siku ni Ijumaa. Basi usitufanye kama hao pia waliobadilishiwa maandiko, tuongoze njia iliyonyooka. Baada ya Suratul Fatiha aya 7 kumalizika, kukaja neno amin. Tunalisoma imamu na maamuma, halimo kwenye aya. Amin manake ya Rabbi taqabbal duana, e Mwenyezi Mungu tupokee dua yetu, ndio maana amin. Na hili neno amin utakuta hata wenzetu wa dini nyingine liko vile vile lenye maana tupokee Mungu, amin, si ndio? Wengine wanasema amen, ndio hiyo hiyo, ndio amina hiyo, sawa? Ili kwa itifaki halimo kwenye aya, ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupokee dua zetu, nasi tunamwomba Allah atupokee dua zetu. Kwa muktasar tuishie hapa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.